Siku ya leo tumeweza kuwapa moja ya masomo ambayo tunatakiwa tuyatoe kwa ajili ya wachezaji wetu, ambayo ni guiding and counseling, ambao kwa namna ya kipekee kabisa watu wenzetu au familia yetu ya Fountain Gate Foundation wako wanaisimamia kuhakikisha kwamba tunamtengeneza kijana au mchezaji ambaye anajitambua na ana misingi mizuri ya Kitanzania, lakini vile vile pia katika utambuzi na uchechemuzi basi anakuwa vizuri, ambapo mwisho wa siku anakuwa yuko tayari kwa ajili ya kuweza kukabiliana na changamoto pamoja na fursa ambazo zinazotokea ndani yake. Lengo kubwa la kuweza kuwapa semina sio tu hii ya guiding and counseling na semina nyingi ambazo zinazokuja kwa ajili ya kuwapa, ni kuweza kutengeneza na kupika kizazi ambacho kitakuwa na taarifa, kitakuwa na uwezo na kitakuwa na ujuzi wa kuweza kukabiliana na changamoto pamoja na fursa ambazo zinazotokea. Lakini lazima vile vile tutengeneze mchezaji au mwanamichezo ambaye aliyekamilika, kwa sababu lengo la Fountain Gate ni kuhakikisha kwamba tunatoa fursa nyingi zaidi kwa vijana kucheza kwenye vilabu vya ndani pamoja na vilabu vya nje. Lakini sio tu kwenye kucheza, hata kama tumtengeneze kijana ambaye atakayekuwa mtaalamu wa lishe kwenye michezo, basi awe mbobevu na awe bingwa katika eneo ambalo atakuwa amelichagua. Fountain Gate inaongozwa na kauli mbiu au naweza nikasema ni kama mzizi mkubwa, tunasema ni Fountain Gate, Fountain of Knowledge, Wisdom and Talent, kwa maana ni chemchemu ya maarifa, vipaji pamoja na hekima. Na sehemu pekee ambayo ndani ya Fountain Gate ambayo inatupatia hekima pamoja vile vile na kuweza kutufundisha kurudisha kwa jamii na vile vile pia kutunoa au kutupiga msasa kwenye maisha yetu ni Fountain Gate Foundation. Fountain Gate Foundation ni wadau wetu wakubwa zaidi wa Fountain Gate Sports Academy, hasa kwenye programu ya YETS, na mwaka huu tutafanya nao vitu vingi zaidi. Hiki tu ni kitu cha kwanza, lakini kuna mazuri makubwa ambayo yanakuja kuhakikisha kwamba tunabadilisha, lakini vile vile pia tunautengeneza mpira wa vijana kwa taswira nyingine kabisa ndani ya Afrika pamoja na dunia kwa ujumla. Hii ni fursa kwa wazazi na walezi, na tunawaeleza hivi kwa sababu uhitaji ni mwingi na nafasi pia ziko chache. Sisi tunachukua namba kidogo ya watu ambao sio wengi sana, kwa hiyo nafasi zimebaki chache na uhitaji ni mkubwa. Kwa hiyo ewe mzazi au mlezi ambaye unaniangalia na kuniweza kunisikiliza, hakikisha kwamba sasa hivi mlete kijana wako, mlete mwanao ili aweze kupata mafunzo bora ya mpira wa miguu, lakini vile pia na masuala ya mtambuka. Tutengeneze kizazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba kinakuwa kizazi bora ambacho kitasaidia familia, kitasaidia ukoo na taifa kwa ujumla.